Naam, asante mtazamaji wa Taifa News kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji wa chaneli hii ambayo ipo kukufahamisha mambo mbalimbali yanayoendelea kutokea katika mazingira yetu kwa maana ya jamii ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Jina langu ni Arnold Kairembo na kipekee hii leo nimepata heshima kubwa ya kukutana na msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Methodius Kilaini. Nayo mambo mengi ya kuzungumza naye, kubwa zaidi ni pamoja na uteuzi au uwepo wa askofu mteule kwa sasa atakayekuja kulisimamia jimbo hili kuanzia tarehe 27 mwakani, na hasa ndo kikubwa ambacho kimetukutanisha hii leo. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na nimefurahi sana kukutana naye kwa siku ya leo.
Asante sana.
Ndio, na pengine kwa kwanza tuambie hali ya Jimbo Katoliki la Bukoba ikoje?
Kwa kweli hali ya jimbo la Katoliki la Bukoba iko vizuri vizuri sana, iko vizuri sana. Ari ni kubwa, hali ya maisha na ya Wakristo ni nzuri, mapadre kwa kweli wako vizuri, alafu hata kwa sababu wamejitayarisha kwa kweli na wako tayari kweli kuendelea na kazi ya kuinjilisha neno la Mungu na kujenga vile vile kanisa la Tanzania, sio tu kanisa kama waamini, lakini kuwajenga kiroho na kimwili.
Ndio, unamaanisha shughuli za kiutume zinaendelea vizuri kwa namna ambavyo inatakiwa.
Shughuli za kiutume zinaendelea vizuri. Mapadri wako katika maparokia yao wanafanya kazi nzuri sana, wanaendelea kuimarisha watu kuanzia jumuiya ndogo ndogo. Na mapadri kwa sababu padri, bahati nzuri mapadri wengi ni vijana sasa, hata na maparoko wengi ni vijana, maparoko wengi ni vijana. Aliye mzee kuliko wote nimemfundisha kidato cha kwanza, hivyo naona kwamba ni vijana. Huyu ndiye mzee kuliko wote kati ya maparoko. Hivyo naona kwamba wote ni vijana na wana ari, na tunawahamasisha sana wawe karibu na watu. Najua mchungaji lazima avute harufu ya kondoo wake.
Okay.
Hivyo lazima awatembelee, sio tu katika jumuiya ndogo ndogo, bali hata nyumba kwa nyumba kadri anavyoweza, ili kusudi awe karibu nao, wapange pamoja, waende kutembelea nyumba kwa nyumba na kuhamasisha watu, halafu kuwashirikisha. Najua maamuzi ukiyafanya, unaweza kuwa na maamuzi mazuri sana, unayafikiria, unayatengeneza, lakini kabla haujaanza kuyatekeleza, shirikisha watu nao walete maoni yao. Na ndio sababu tuna halmashauri za walei na wanafanya vizuri sana halmashauri za walei kijumla. Katika maparoko wangu wote na mapadre wote wanaofanya kazi wanafanya vizuri sana na halmashauri za walei ambao ni wawakilishi kutoka chini, kuanzia jumuiya ndogo ndogo kuja katika sehemu jumuiya ya mama, kuja katika vigango, kuja katika parokia, basi wanaleta mawazo yao, na mkisha nyote yachichue yale mawazo, hata mkienda kwa watu yanakuwa mawazo ya watu, na hapo inakuwa rahisi kuyatekeleza, hata kama ni mawazo ya maendeleo katika parokia. Wengine wanajenga mashule, wengine wanajenga nyumba za kunani za kufanyia mikutano, kufanyia mafundisho ya watu, masemina na nini, wengine wanakarabati makanisa, wengine wanajenga makanisa mapya, wengine wanaanza vigango vipya, wengine wanajaribu kujaribu vigango kuvitayarisha ili viweze kuwa maparokia. Hivyo kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana.
Okay.
Na kwa kweli nashukuru Mungu.
Okay, na pengine kwa hilo na mengine pia nikupongeze na nipongeze Jimbo Katoliki kwa maana kuipongeza ofisi yako kwa kumpata mgeni sasa niseme au sasa msimamizi ambaye pengine mnakuja kushirikiana kuhakikisha kwamba mnaendesha gurudumu hilo toka kulizungumzia kwa ufanisi zaidi na kuwapata waamini na waumini wazuri ambao wako tayari kumcha Mwenyezi Mungu na kujitolea kwa ajili yake.
Tuseme kwa kweli baada ya mimi kufanya kazi hii, najua mwaka jana niadhimisha miaka 50 ya upadre. Maana yake kuadhimisha miaka 50 siko kijana tena. Mwaka huu nimefikisha miaka 75. Na ni wakati mwafaka kabisa ambapo mama kanisa anataka tuandike kwa Baba Mtakatifu wa kusema tunaachia madaraka na sisi. Hivyo mimi kazi yangu ndio nayo kubwa sana na nimeipata hasa katika kipindi cha mwaka mmoja baada ya Baba Askofu Roma kutojisikia vizuri, Roma ikaniteua niwe msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Hivyo ukisha kuwa msimamizi maana yake unatayarisha. Hivyo kipindi cha mwaka mmoja huu kwa kweli sote kuanzia chini mpaka juu tukawa tukikimbia mchaka mchaka. Tumekuwa tukikimbia mchaka mchaka, na nashukuru sana mapadre, walei, waumini wote, watawa, tumekuwa pamoja katika kukimbia mchaka mchaka, tutayarishe jimbo hili vizuri ili anayekuja alikute liko vizuri.
Okay,
Na hiyo hiyo kazi yangu mimi ni kumkabidhi.
Ndio. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza upi utofauti wa msimamizi wa kitume na askofu wa jimbo, kwa maana ya kwamba kipindi ambacho askofu wa jimbo hajateuliwa, wewe ndio ulikuwa msimamizi wa kitume na ukitekeleza majukumu pengine ya kiaskofu au mengineyo. Mtu anaweza kuwa anataka kufahamu pengine unapoteuliwa kuwa msimamizi wa kitume una utofauti gani na askofu?
Ukiwa askofu maanake wewe umekaa hapo, ni kazi yako.
Mpaka ufikishe miaka 75 au wakati wote hata unaweza kufanya hata zaidi ya 75. Kama wewe ni msimamizi wa kitume, manake wamekutia ushike wakati tunangojea kupata askofu mwingine. Na kama msimamizi wa kitume anaweza hata asiwe askofu, hapo anafanya kazi za anazo za kuzifanya, nyingine hawezi kuzifanya. Msimamizi wa kitume akiwa ni askofu, anafanya kazi kama askofu wa jimbo. Na wewe tunafanya kama askofu wa jimbo, ila unajua kwamba wewe kazi yako ni kutayarisha ili mtu akija akute mambo mazuri, aanze vizuri kazi.
Okay. Kabla ya kumzungumzia askofu mteule, pengine tuanzie kwenye kipindi ambacho umekuwepo na ukisimamia hili jimbo. Nini ambacho unajivunia kwa kipindi ambacho umekuwepo kama msimamizi wa kitume ndani ya muda mfupi ambao umekuwepo?
Kwanza ieleweke kwamba nimekuja hapa mwaka 2010.
Ndio.
Nimefanya kazi kubwa sana na Baba Askofu Nestori Timanywa ambaye namshukuru sana, nimeanza naye na tumefanya mambo mazuri makubwa tu. Na kaja Baba Askofu Rwoma kutoka Singida, naye tumefanya kazi nyingi sana ambazo tunajivunia kwa pamoja. Hivyo jambo la kwanza ilikuwa ni kuendeleza kazi hizi na kuziimarisha. Sasa licha ya kuimarisha zile kazi ambazo tumezifanya, katika kipindi cha mwaka mmoja huu, ilikuwa kwanza ni kutayarisha Wakristo kwanza wachangie ili tuweze kufanya nini? Kufanya vitu vya lazima. Kwa mfano shika maofisi kwa mfano ya jimbo. Ni miaka mingi sana hayajakarabatiwa. Tukaona tuyakarabati, tuyaingize katika hali ya karne ya 21. Maanake utie vigae, vyumba vyote viwe self contained, wanaokuja pale na nini. Mwaka walipokuja maaskofu kwa jubilei yangu, hivi tuwapeleke Kashozi. Kwa sababu tulikuwa na sehemu moja nzuri ambapo wanaweza kukaa vizuri na kufanya mafungo yao. Sasa hivi wangekuja leo hapa, tuna mahali pa kutosha tu pa kufanya hiyo kazi kwa karabati. Kuna sehemu kwa mfano nitaka tuwapeleke hata na hoteli ya BCD Stella ambayo ni ya kanisa, lakini ilikuwa haijakarabatiwa vizuri. Sasa hivi tunaikarabati vizuri. Nyumba ya askofu lazima akiingia akute mpya mpya, sio ile nzenze. Tumekarabati. Na hiyo yote tumefanya kwa kazi na kwa michango ya waamini wenyewe. Tumewaeleza, wakatuelewa, wakachangia. Wakachangia. Na sasa ndio baada ya kutangaza sasa tunachangia sherehe yenyewe sasa.
Ndio.
Hapo ndio tutachangisha waamini na tutakwenda na nje. Atakayenisikia yote yule ndio wakati huu wa kutusaidia kutuunga mkono ili sherehe yenyewe iwe nzuri na iweze kufanya vizuri.
Tunajua umekuwa askofu msaidizi kwenye maeneo tofauti, lakini pia kwa Bukoba umekuwepo kwa kipindi kirefu kama ulivyosema, lakini sasa umeshika kijiti kwa kusimama mwenyewe bila kuwepo na mtangulizi wako, kiongozi wako kwa maana ya askofu wa jimbo. Kuna ugumu wote kuliongoza jimbo?
Tuseme kuongoza jimbo la Bukoba, niongoza la Bukoba sasa. Hata na Dar es Salaam nilipokuwa, kuongoza jimbo la Bukoba hakuna ugumu wowote. Ila kuna kazi nyingi sana. Kuna kazi nyingi sana. Kwa nini hakuna ugumu? Kwa sababu watendakazi una wengi. Bukoba sasa hivi tuna mapadri 173. Wote tena wenye akili sana. 33 wako nje katika majimbo mengine, wako TC kwenye taasisi, wengine wako Ulaya, Spain, Italia, Marekani, wako sehemu nyingi tu, 33. Lakini wanaobaki wote wako pale hapa hapa Bukoba na wote wana uwezo. Nikwambie kwa mfano mapadri tuliowapa upadisho miaka hii yote hawa wote walipata daraja la kwanza na wachache sana wa daraja la pili. Maanake hapa ziko nzuri. Hivyo wote wale wana uwezo. Unachopaswa kufanya ni kuwatumia wao. Ila sasa wewe lazima ufanye nini kama anayeongoza vile vinani vile. Ukiongoza vibaya vinakwenda vibaya. Lakini ukiongoza vizuri na ukaelekeza vizuri, uwezo wanao, kazi ya kufanya wanayo, hata na mapadri nani Wakristo wanajua katika parokia mbalimbali zinazoongozwa hata na vijana ambao wamekuwa mapadri kwa miaka mitatu minne. Unakuta ni paroko na anafanya vitu vizuri sana. Na anafanya vitu vizuri sana. Na tukiweza wengine tunawapeleka nje kwenda kujifunza, tunawapeleka katika vyuo vikuu hata vya hapa nchini kwenda kuongeza utaalamu wao, kuongeza utaalamu wao. Hivyo kwa namna hiyo kazi sio ngumu, ila ni kazi kubwa sana na inahitaji uangalifu na ushirikishaji. Hiyo ni muhimu sana, ushirikishaji. Na mapadi wenyewe vile vile, mahali katika parokia walimo kuna watu wenye uwezo. Kazi wanayopaswa kufanya na wenyewe ni kushirikisha watu wakafanya ile kazi. Akitaka kufanya kazi kila kitu peke yake atashindwa. Na askofu akitaka kufanya kazi peke yake atashindwa. Lazima ashirikishe watu, ashirikishe mapadre. Tuna wazuri sana, tuna mainjinia, tuna maloya, tuna yani kila kitu tunao.
Okay.
Madaktari wa hospitali tunao, yani kila mahali tuna mapadre.
Kwa hiyo inakurahisishia kufanya kazi kwa ufanisi.
Na licha ya mapadre tuna watawa, tuna watawa, tuna shirika la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu lina masista zaidi ya 400, tuna shirika la Mabinti wa Bikira Maria msaada wa daima, na leo ni shirika la jimbo. Tena tumeanzisha na shirika jipya ambayo nashukuru sana nimeweza kusaidia kulianzisha la kutoka zamani, ila sasa imekuwa rasmi, la masista wa Mtakatifu Karoli Lwanga, nalo linakuja kwa kasi sana. Alafu tuna mashirika mengine ya wamisionari wanaokuja kama wa Kanosa, kama wa Fransiskani, wa Mtakatifu Ana, wa mama wa kanisa. Yaani wote hao ni wafanyakazi wa kanisa ambao wamejitoa muda wao wote, maisha yao yote, wote wanafanya kazi. Iwe wewe askofu ni
Kuongoza, kuonesha njia.
kuongoza, kuonyesha njia.
Okay, na Baba Askofu, na pengine tuzungumzie kile hata ambacho kimenifanya kuongea nawe kwa siku ya leo, ambazo ni Padre Jovitus ambaye ni Askofu Mwijage, ambaye ni askofu mteule wa Jimbo Katoliki la Bukoba.
Jovitus Francis Mwijage.
Kwanza kabla sijakwambia ulipokeaje taarifa ya uteuzi wake, ulimfahamu tangu lini mmefahamiana?
Nilifurahi sana, nilifurahi sana. Na kwa nini nilifurahi sana? Mimi nimejifunza historia ya kanisa. Hapa Bukoba ndiye alinifuata naye kujifunza historia ya kanisa. Katika chuo kile kile cha Mtakatifu Gregoriana cha Wajesuiti, kichuo kizuri na kikali sana, naye akafuata. Hivyo niliyoandika juu ya Bukoba, yeye akaanzia pale akajifunza ya kwangu yote, akaendelea naye pale, akaongezea kuandika. Mimi nilifika niandika kipindi cha kwanza, yeye akaandika kipindi cha pili mpaka mwaka wa 1950. Hivyo tunaelekeana elekeana.
Okay.
Na kwa namna hiyo wakati anaandika tulikuwa pamoja, kwa sababu mengine ya mwanzoni alipaswa kutumia ya kwangu, naye akaongeza ya kwake. Nami ninapokuja kuandika sasa kuongea natumia vile vile ya kwake.
Okay.
Hivyo tayari kimuonekano kiakili akili tunaelekeana, tunarandana.
Mnalandana.
Hivyo tayari hiyo inakuwa ni kitu kikubwa sana. Na ndio kitu tumekipata, tumepata mtu anayejua historia vizuri ya Bukoba. Anayejua historia ya Bukoba, tulitoka wapi, tumefikaje na tunakwenda wapi. Hiyo ni kitu kikubwa sana. Mtu akijua historia anaweza kwenda mbele. Kama hujui ulitoka wapi, utadhania ni wewe wa kwanza kufanya kitu. Kumbe kilishaanza kufanywa. We jambo ni kuanzia kile walichokifanya uendelee mbele. La sivyo utajikuta unaanzia kule kama mwanzoni kama hakuna kitu. Kumbe vitu vipo, vitu vipo. Hivyo nimefurahi sana kwa namna hiyo, namfahamu. Tumekuwa naye pamoja. Alafu
Kwa mara ya kwanza mlikutana wapi?
kwa mara ya kwanza nikutana naye akiwa padre, alikuwa anafundisha Rubya. Alikuwa anafundisha seminari Rubya. Mmoja wapo wa mapadre wengi. Nilikuwa mimi nimeshakuwa mkubwa mkubwa kidogo. Nilikuwa namuona bila kumfikiria fikiria sana. Ni mmoja wapo wa mapadre wengi niliokutana nao. Lakini kumjua kwa undani kabisa hasa alipoanza mambo ya historia ya kanisa.
Okay. Wewe ndio ulishirikishwa nafikiri mapema sana. Baada ya kushirikishwa kwake na wewe, nafikiri ni watu wawili pekee jimboni mliokuwa na taarifa ya uteuzi wake.
Yaani walimuita, yeye alimuita wakamwambia. Alipokubali tu balozi akanipigia simu.
Ndio.
Huyu umempata hongera sana, sasa unaweza ukakaa vizuri. Tumempata ni huyu na amekubali. Basi ongea naye. Nikampanga siku hiyo hiyo, na hiyo ilikuwa siku karibu 10 na kitu kabla. Hivyo kwa siku 10 na kitu tulikuwa tunatazama kama hatuonani, ili watu wasije wakafanya nini, wakadhania kwamba kuna chochote.
Yeah, wakagundua.
Hivyo nilikuwa namfanya nani, nenda pale. Kama bwana, samahani sana, sikupi heshima, lakini nikikupa heshima hapo atajiuliza heshima ya nini hii.
Kana kwamba hakuna lolote nyuma.
Basi hivyo nilikuwa namfanya kama wengine tu, na tunakwepana.
Ndio.
Na tunakwepana.
Ulivyopokea ile taarifa ya kwamba yeye ndo anakuja kuwa askofu wa jimbo la Bukoba, nini kilikujia akilini?
Nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu gani? Uweza nao. Uweza nao, kiakili amepasi vizuri sana. Form 6 alipata first division. Hivi ndio nakwambia watu hao. Alipata first division na ni kule Roma, na ni katika shahada yake ya uzamivu. Hata zile ndogo ndogo ya uzamivu amepata nani na naita honors. Hivyo naona kwamba kweli ni mtu ambaye uwezo wa kiakili anao. Na kikazi, licha ya kazi alifanya jimboni na wapi, amefanya miaka 11 pale baraza la maaskofu akisimamia mashirika ya kipapa. Unajua msimamizi wa shirika wa kipapa anachaguliwa na papa mwenyewe.
Ndio.
Maaskofu wanapendekeza majina, lakini papa ndiye anafanya nini? Ndiye anachagua ni huyu.
Analichagua.
Unapendekeza majina kama matatu manne, anasema huyu ndiye atakuwa mshirika wa kipapa. Na ameifanya kazi hiyo kwa miaka 11. Kwa kawaida ni kama kwa kawaida mtu anafanya miaka 5 6, lakini amefanya vizuri, akaifanya kwa miaka 11. Hivyo kwa namna hiyo ana ushirika mzuri sana na mashirika yote ya Ulaya. No, ya dunia nzima, ya dunia nzima. Ya dunia nzima. Kwa sababu kila mwaka anakutana na viongozi wote wanaosaidia katika mashirika ya kipapa. Unajua mashirika ya kipapa ni mashirika gani? Yale yanayoongea juu ya fedha.
Ndio.
Hivyo anayafahamu yote.
Yeah.
Hivyo kwa namna hiyo tutakuwa na uhusiano mzuri na ulimwengu mzima. Alafu amekuwa katika baraza la maaskofu, hivyo anafahamu katika ile kanisa la Tanzania, analifahamu vizuri, maaskofu anamfahamu vizuri na kila mmoja anamfahamu vizuri. Hivyo kwa namna hiyo, na hapa Tanzania ni wa kwetu. Tena juzi juzi mwaka jana ndiye Ameadhimisha miaka 25 ya upadre, miaka 25 ya upadre.
Nusu yako.
Nusu yangu. Hapo naona hapo nusu yangu hapo.
Yeah.
Amekuja hapa tumemsherehekea, mapadre wamesherehekea vizuri sana. Hivyo kwa kweli ni mtu ambaye tunafurahi kwamba yuko ndani.
Okay, amekuwa na wewe jimboni kabla ya uteuzi wake, amekuwepo hapa mwezi mmoja kabla ya uteuzi.
Amekuwa hapa mwezi mmoja.
Unamzungumziaje? Umekuwa naye ukifanya naye kazi na akifanya utume kwa mwezi mmoja kabla ya taarifa hii ya uteuzi. Unamzungumziaje?
Alipotoka kula kaja hapa, tulikuwa tumeongea, nilijua kwamba of course nice huenda akawa askofu huyu.
Yes.
Basi hiyo acha tu. Lakini vile vile vinginevyo ilikuwa ni wakati baada ya muda wote uwe ilikuwa apumzike. Hivyo tulikuwa tunatafuta, tulitegemea kama hakuna kinachotokea Januari aende kwenda kufanya naita sabbatical, mwaka mmoja wa mapumziko mahali fulani Ulaya. Hasa alitaka kwenda kama Austria, ana marafiki wakubwa sana kule katika nchi ya Austria.
Yeah, alishatuambia kwamba amefanya huduma kule.
Alifanya huduma kule. Hivyo tulitegemea aende kama Austria mwaka mmoja arakibishe mawazo alafu arudi aje atusaidie kufanya kazi. Na hivyo ndio sababu nikaona nimweke wapi? Nimweke pale Uramishenye karibu na mjini, na kwa sababu yeye alikuwa anafanya katika mashirika ya kipapa na tunataka, nilikuwa nimeweka watu wapya wa kufanya katika mashirika ya kipapa.
Ramishenye.
Nimeweka nani padre mmoja paroko wa Kijwile na paroko wa Mafumbo. Nikasema akiwa hapa Itawa awaonyeshe jinsi ya kufanya mashirika ya kipapa. Mashirika ya kipapa ndio nakuta utoto mtakatifu mle ndani, ndio nakuta michango ya misioni mle ndani na vitu vingine kama hivyo. Hasa kwa namna ya pekee yeye anapenda sana utoto mtakatifu.
Ndio.
Na nadhani siku ya uaskofisho wake itabidi tuwalete watoto wengi wa utoto mtakatifu, kwa sababu anawapenda sana, amefanya tamasha nyingi sana za utoto mtakatifu.
Watoto, yes.
Hivyo ndio kwa namna hiyo tukasema huyu aje wafundishe na Wabukoba na sisi tuwafanye nini? Tuamke. Tunao utoto mtakatifu unafanya kazi katika parokia nyingi, lakini tunapaswa kufanya zaidi kuliko hilo. Kwa sababu ukiwashika wale watoto wadogo wakajisikia pamoja, wanakuwa pamoja, wanaleana. Unajua wale watoto, mzee, baba na mama wanaweza kuwapa mafundisho, shuleni wanaweza kuwapa mafundisho, lakini mafundisho wanayopeana wao ni muhimu sana. Na wakiwa ni watoto wanaofikiria vizuri, wanaoongea vizuri, wenye maadili mazuri, wanaleana. Maana mmoja akifanya, wewe umefanya nini? Yaani wanamkemea, wanashindana katika kufanya mazuri. Hiyo ndio kitu tunataka kufanya.
Huyu ni askofu wangapi kuwepo Jimbo Katoliki la Bukoba tangu kuanzishwa?
Katika Yahwe Mungu wangu sasa naishika kabisa. Tulianza na Askofu Hirti, tukaja Askofu Swensi, tukaja Askofu Wilela, tukaja Askofu Tetrauti, tukaja Askofu Lanctot, tukaja Mwadhama Lauriani Rugambwa, tukaja Askofu Gervazi, tukaja Askofu Nestori, Askofu Rwoma, yeye ni wa 10.
Ni wa 10. Kwa maana ya kwamba tunao watano ndo asili yao ni Tanzania.
Watano asili yao ni Tanzania.
Okay. Na pengine kuna historia inaandikwa pia kwamba huyu ni askofu mwingine tuseme baada ya Nestori Timanywa kama sijakosea kuteuliwa akiwa ndani ya jimbo, ni kweli?
Yaani tuseme kwamba akiwa ndani ya jimbo ambaye sio askofu aliyehamishwa.
Yani uaskofu umemkuta ndani yake.
Tuseme tangu mwaka 1974 tulikuwa tujapata askofu aliyepewa askofu hapa Bukoba. Maana yake miaka 50. Hivyo ni kitu cha kihistoria. Baada ya miaka 50 ndio tunakuja kumpata askofu atakayepata uaskofu ndani ya katedrali ya Bukoba. Na ndio sababu tumesema hapana. Najua watu watakuwa wengi, tutaweka ma TV, tutaweka kila kitu. Afanyiwe pale alipofanyiwa Askofu Timanywa na Kardinali Rugambwa. Sasa jambo zuri zaidi sana tena sasa. Yule alifanyiwa na Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa na huyu atapewa na Mwadhama Protazi Rugambwa.
Rugambwa.
Ni kitu kizuri sana.
Lakini historia nyingine pia imeandikwa kwamba tumepata kardinali ambaye
Rugambwa kwa Rugambwa. Imeandikwa. Tumempata kardinali tena Rugambwa ambaye amepata jina kutokana na yule Rugambwa wa kwanza. Na yule alimpa Askofu Nestori katika katedrali. Na huyu anakuja kumpa Askofu Mwijage katika katedrali hiyo hiyo baada ya miaka 50.
Okay. Maandalizi yakoje mpaka sasa ya kuelekea siku hii ya kuapishwa?
Maandalizi ni mazuri sana. Maandalizi ni mazuri sana. Kwa sasa hivi bado tulikuwa tunafanya miundombinu kila mahali ili maaskofu wakija, tunategemea maaskofu wote watakuja. Tunategemea na maaskofu kutoka nchi za jirani hasa Uganda na Rwanda na Burundi, tunategemea na wenyewe watakuja. Na hii kwa sababu alikuwa anafanya na mashirika mengi sana ya kipapa, tunategemea na maaskofu wengine na wageni wengine kutoka nje ya nchi na kutoka Ulaya na katika nchi za Afrika. Tunawategemea wengi sana. Hivyo tumeweka vizuri sehemu za kulala. Sehemu za kulala tumezitayarisha, ziko salama, ziko sawa sawa. Alafu tena vile vile Tunatayarisha sasa mambo ya ibada, mambo ya kadi, mambo ya nini. Basi lakini Watanzania tupe hela kidogo kwanza, tuje tukupe kadi baadaye.
Na nitamani pengine kufahamu wakati unakuja sasa kumkabidhi kijiti tuseme askofu mteule Jovitus Mwijage, ni nini ambacho unafikiri unamwachia kama deni kwamba ni hiki na kupatia sasa ni kitu ni sehemu ya kuanzia, ajue kwamba ni deni na la wana jimbo na inahitaji utekelezaji wake ili kufanikisha ambacho anakusudia.
Kama ni miradi ya ujenzi, nimesema nihakikishe miradi yote tumeikamilisha.
Oh.
Kwa sababu ya kumwachia mtu magofu magofu, sio kitu kizuri. Unampa kusema yeye apate kama ni ujenzi, naye kuna vitu vingi sana vya kujenga, vya kufanya kama nyumba.
Anze.
Kwa mfano tuna nyumba ya mapadi watu wazee, tunaendelea kuzeeka wengi, tunapaswa kuipanua. Hiyo ni mradi mpya kabisa atakao kuja kuanza, ambao nimwambia na huyo ukumbuke, na miradi mingine midogo midogo ya kumaliza nyumba ya askofu nyingine. Lakini miradi ya kujenga hii nataka tuimalize, tumpe kitu kilicho kizuri. Ila tunachompa ni kujenga imani na uimara wa miundombinu ya Kikristo, jumuiya ndogo ndogo. Ni mradi ambao tulikuwa tunapigana nao kwa muda mrefu, ambao unafanya vizuri ya kutosha, lakini unaweza kufanya vizuri zaidi. Tunataka aimarishe zaidi jumuiya ndogo ndogo ili Wakristo wanaoishi pamoja waendelee kushikamana vizuri zaidi na kusaidiana vizuri zaidi. Hiyo ni mradi mkubwa. Unajua wengine wanatoa miradi ya manyumba ya si unatoa miradi ya kiroho ndio mikubwa zaidi.
Ndio.
Ya manyumba tutaendelea, ya manyumba tutaendelea.
Okay. Na pengine tunapoelekea ukingoni, ni nini ambacho sasa unawaambia wanajimbo Katoliki la Bukoba kuelekea sasa siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ambako sasa kijiti utakabidhi rasmi kwa mteule?
Kwa kweli wana Bukoba napenda kwanza kuwashukuru. Katika kipindi cha mwaka mmoja huu nimepata ushirikiano mkubwa na mzuri sana kutoka kwa mapadre, watawa na waamini. Ya mambo yanakwenda vizuri. Yaani sijapata pressure. Sijapata pressure. Ingawa umri unakwenda, lakini sijapata pressure. Hivyo napenda kuwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa nilioupata katika mwaka huu mmoja. Na hata na nyuma tu nilipofika hapa Bukoba, lakini hata katika kipindi hiki ambapo ilikuwa ni mimi nifanye kila kitu, nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa kila mmoja. Nashukuru sana. Katika kipindi hiki tuendelee kujitayarisha. Tunaendelea kuchangia kidogo. Bahati nzuri tulianza mapema, hivyo wengi wameshachangia ya kutosha. Lakini tunaendelea kumalizia katika kuchangia na kujitayarisha kiroho. Tutakuja kuleta vitenge. Tunataka akina mama nyote muwe na sare ya kitenge cha baba askofu. Hivyo tukisha kileta, jamani, ukipate ili ukija pale ni sare.
Okay.
So, ukipata sare na chakula unakula bila hata kuulizwa kama una kadi, hakuna
Ndio. Okay. Basi Baba Askofu Methodius Kilaini, nikushukuru sana na nikushukuru kwa nafasi hii na
Asante sana, nakushukuru na kwa juhudi zenu za kutangaza habari za watu mbalimbali na matukio mbalimbali, mnayatangaza vizuri sana.
ndio.
Hongera sana, na nimeona hata uliofanya ya baba askofu, ya baba askofu mteule ilikuwa nzuri sana, nakushukuru sana. Hongera sana.
Okay, nakushukuru sana Baba Askofu.
Asante sana.
Asante sana.
Haya.